Riaga, nimekuja hapa sasa nimemleta Fei juu naona kumeumana, juu mama ameleta shida huko nyumbani, mama Sara. Na naona sasa pia hii kitu inaniletea shida sana. Sasa unaona tufanyaje? Juu mimi pia mama ananiambia ati kama sijaletea mtoto wake pia mambo ndio hiyo, nichangamke. Sasa nikachangamka kama mwanaume nikaja nikamleta sasa Fei. Sasa unaonaje boy wa mine?
Mi umejua swali ya kwanza. Si ulisema umeenda na Fei. Na hii nyumba sahii kutoka leo, huyu ndio ako na maneno ya kusema. Mi sina maneno. Ni sister yake.
Sasa niongee na nani kuhusu Fei juu
'Cause, okay, kuhusu Fei, hiyo weka pending. Mi kuhusu mtoto wako, mimi sina mtoto wako by the way. Mtu ako na mtoto wako ni Bosco.
na mtoto wangu amefikaje kwa Bosco na ile wakati wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia umekuja kwangu kuchukua nini mtoto wangu. Sasa imefikaje tena Bosco ameenda na mtoto wangu?
Bro, umejua vile tulitoka, mimi na Bosco, Bosco akaenda na mtoto wako, mtoto wako cause ulichukua Fei.
Basi sasa unajua sasa huo Bosco amenifanyia mtoto unyama vile anakuwa na tabia mbaya na unajua Bosco ni umbwa.
Unajua hata bado sijauliza Fei vitu mlikuwa mmemfanyia in the first place. Mi sijauliza anything.
Fei, hebu muangalie Fei, hebu muangalie Fei, si ndio huyu Fei nimekuja naye, hebu muangalie vile anakaa. Fei mambo.
Achana na mimi.
Usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Fei, kwani nini imefaa kufanyikia?
Hao watu. Watu ni wanyama. Mara wanichape, wameninyima chakula hizo masiku. Nini, nini?
Na venye umenona hivi.
Nyama nimekunona.
So umemleta juu tu ya mtoto wako.
Nimemleta hapa pia na nakuambia kenye inatendeka. Ingine nitakwambia mbele juu nataka mtoto. Juu mama ameniletea pressure, nataka mtoto wako. Unajua tu wasichana na mama yao. Anafikiri maybe mimi pia nimegeuza ama nimeuza mtoto wake. Sasa la tafadhali rafiki yangu ama ni aje? So niangalie vile unanisaidia mambo ya mtoto. Alafu ndio tukishamaliza mambo ya mtoto nilete mtoto wangu pia. Alafu ndio tuangalie story ya Fei. Alafu
What about, okay, na pesa sasa uliamua aje?
mambo ya pesa tukike baadaye, kwanza nataka mtoto. Nataka mtoto kwanza. Mtoto akishakuja ndio tuongee mambo ya pesa. Ama tuangalie vile hiyo itakuwa deal kati mimi na wewe sasa. Unaonaje rafiki yangu Riaga? Na kama unataka pia nimbembeleze mama kama huyo nini wako sasa si nitacheza kimimi ama unaonaje?
So umejua in the first place. Hebu ongea. Ama wewe huna kitu ya kuongea?
Niseme nini? Fei mbona ameletwa kwangu?
Na sasa mimi walinipigia simu wakikuja. Mi si nimeshtuka wako hapa.
Sawa, endeleeni kuongea.
Sasa lakini unaona vile mama yeye pia unaona vile wako amekasirika. Ndio wangu pia. Mimi sasa nauliwa. Yule ameleta jamu alinishika shingo nafikiria vile mimi ni big man bazoo na nikishikwa shingo tena. So unaona hiyo mambo zitakuwa balaa. Sasa tafadhali wangu mtoto nimpeleke mamake. Alafu hii sasa tuangalie tu vile tuta negotiate vile mambo ile pesa. Ama si uliniambia
Hii kunegotiate ungesha negotiate kitambo. Wewe ndio uliingiza maneno mingi. Mara unikimbize shule, mara sijui. Hii maneno tungekuwa tu tushamaliza nayo kitambo. Ni lazima tu ungekuja mpaka huku. Wewe ndio umeleta maneno mingi.
Si lazima Fei uwe kwa mpole.
Kama ungenivuruga shule, ungekuja uniulize ulifanya nini na hiyo pesa. Ulikuja ukaniuliza. Wewe si ulikuja ukaanza kunithreaten venye ulinipata na Bosco.
Okay.
Ukaanza kunithreaten, ukatufanya mpaka tumehepa shule mimi na roommate wangu. Hii story wewe ndio ulianzisha.
Sasa unaona mtoto wangu sasa pia ameepa saa hizi. Juu huo Bosco, huo Bosco mmoja huyo wako. Huyo wako, huyo wako. Acha nikwambie.
Ulikuwa unataka Bosco afanye nini? Ingekuwa wewe ni Bosco ungefanya?
Sasa unaona sasa saa hizi pia ananyakulia tena mtoto wangu, anaelekea na mtoto wangu. Sasa wewe kwa mpole, kwa mpole, kwa mpole, mambo zako haijaisha wewe, kwa mpole. Wewe bwana tuongee mambo zako. Mambo ya Fei tutarudi mambo zako tutarudi baadaye.
Okay, Fei ulimweka wapi in the first place?
Mwambie. Mwambie venye uliniweka karibu na marafiki za huyu mbaba mwenye sijui anakaaje. Alafu wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanaleta wasichana kwa hiyo nyumba kama sijui nini.
Oh, utapigwa wewe, kwa mpole wewe.
Ni we amenipiga, simuogopi sasa akitaka kuniua niue.
Sasa tumekutoa huko.
Oh, leo uko macho ngumu juu unaona uko Riaga ako karibu na wewe, si ndio?
Mi nasema tu ukweli.
Hautasaidiwa.
Mi nasema tu ukweli.
Hautasaidiwa, wewe kuwa mpole wewe.
Nyenyekea.
Nyenyekea. Wewe Riaga.
So umejua this was not the right place ya kuleta Fei. 'Cause hapa si kwao.
Sasa tena hapa si right place. Walinitoa wapi?
Iko wapi?
Umejua hapa si kwenu in the first place. Mtu unafaa kuongea na yeye ni Doreen.
Cause hakutaki kwa hii nyumba.
Kabla mjaingia mambo hizo sasa mimi sitaki kusikia, nataka Kenya, mimi nataka mtoto wangu. Awe hapa nimuone kwanza, hata nimchekelee kidogo. Nikishamchekelea ndio fikiri zangu zitakuwa tamamu. Niko na mambo zangu zimenibebea kichwa yangu, niko na stress kibao. Kenye mnisaidia nayo kama mnaweza nipea huyu mtoto wangu tafadhali. Ndio tuongee. Nikishaona tu mtoto wangu afadhali nimchekelee, ndio afadhali nitakuwa. So, nataka kwa kiziwi tafadhali hebu nyinyi. Alafu sasa Doreen, wewe kama shemko.
Hebu ongea na wife wangu. Mi hizo story zenye.
So nasema niongee naye, ni mimi niko na huyo msichana wake. Mimi niko naye.
Umejua huyu ni msichana wenu. Huyu ni sister yako.
Anaitisha msichana wake ama anaitisha Fay?
Mimi sina huyo dem mwenye Bosco alichukua.
Sasa nitampata wapi? Juu kwanza acha nikwambie Riaga, sasa wacha tu tuongee mambo sasa ya Sara mtoto wangu. Wakati ulinipigia ubaya mlikutaka sikuwa kwa nyumba. Ningekuweko mngeona maajabu. Wewe ndio ulitoka na mtoto wangu mkaenda.
Sasa unafai kuwa hapo unanyenyekea, unafai kuwa unamwambia you need your daughter. Si ati angeona maajabu.
Oh, wewe na nilikwambiaje? We tulia, tulia, tulia. Wewe uko kwa mikononi mwangu.
Na wewe umeshawahi pigia Bosco, kwa sababu Bosco ndiye alikuambia anaenda na mtoto wako, si mimi.
Mimi kwanza acha nikwambie, wakati ulinipigia wewe ndio ulinipigia, umekuja kwangu. Hadi mkajua penye nilikuwa nimerendisha mtoto wangu penye alikuwa anasomea. Mkaelekea na mtoto wangu. Inakaa pia mtoto wangu mmemfanyia unyama. Na uzuri unaona mi wangu wenu sijamfanyia unyama. Fanya tumekufanyia unyama.
Si mlinichapa? Nimekaa karibu na walevi sijui mlinipea chakula? Hata hii hood nimeiba.
Eh.
Nimeiba. Hata nilikuwa najua watanipiga piga nao kwa barabara. Mimi hey, nyinyi
Hawezi pigwa tukiwa na wewe, hawezi pigwa.
Si unaona security pia ilikuwa tight, si unaona?
tukiwa na wewe kwa sababu wewe ndo nyinyi ndo mnanipiga.
Hakuna kitu ingine wamekufanyia? Hakuna.
Niko na nguvu, hawezi fanya hiyo ingine.
Si unaona Riaga pia mimi nilikuwa mtu mzuri, sijatenda mabaya.
Sasa alikuwa anakunywa.
Na sasa pesa yako, kwa sababu ulisema ili utoe Fei pesa lazima ipatikane.
Mimi kenye nataka kwanza, nataka deal ikuwe deal, nataka mtoto wangu kwanza arudishiwe ndio niongee mambo ya pesa zangu.
Yeah. Tumuone kwanza.
Nikishamuona tu uso ndio nitaongea mambo ya pesa.
Na umejua ili mtoto wenye arudishwe, it is the decision of mwenye alimchukua, si mimi. It's not my decision.
We Riaga, wewe ndio ulikunipigia simu nikakwambia bwana niko jam, baadaye mafuta ikaniishia. Vile mafuta iliniishia sasa nikamwambia mnipe 20 minutes, baadaye ndio hiyo ikakuwa vibaya. Sasa sikufika kwa wakati nikifika kwangu nikishapata mshaelekea naye. Sasa kenye mimi simutaka nionyeshe penye tu mtoto yupo kwanza. Ndio tuongee mambo hizi. Ama unaonaje wewe? Ama ni aje?
Eh, ni hivyo. Juu si ule jamaa alikuwa anataka Fei.
Eh. Eh, anataka face. Ndio Fei tumekuja naye. Ama hebu muangalie vizuri, si huyu.
Acha kunishikashika, mmeniumiza, achana na
Si huyu.
Na sisi pia tunataka
mimi.
Eh.
Sara.
Eh.
Sasa mlete Fei, amlete Sara.
Usituletee.
Wewe, umemea pembe sasa.
Oh. Wewe unafikiri tu bado tu, usiniweke nipande hasira.
Umemea pembe juu umerudi kwa Riaga, si ndio? Eh, ungemea pembe kama umekaa huku.
We cheza.
Kumbuka uko huku hii side.
Bado uko kwa mikono yetu.
Eh.
Sasa kwa mpole Riaga, mtoto wangu namkutaje?
Tulia.
Mi maybe ni call huyo Bosco ama uongee na yeye, si uko na namba ya Bosco?
Sina huo mwamba huo umbwa. Umbwa nitakaaje na namba za umbwa? Hata sifikiri hata nitakuwa na huyo namba huyo umbwa.
So huwezi kuwa aje na namba ya Bosco na yeye ndiye ako na mtoto wako?
Ah, kwani mimi nilijuaje ndiye alikuja kwangu? Wewe ndio uliniambia ulikuja kwangu. Ah, nani alimuelekeza? Juu wewe ndio beshte wangu. Kwani ule umbwa amejua kwangu? Kwani amenusha kwangu?
Jamaa ataleta wakora kwako. Jamaa anakaa si jamaa mzuri huyu jamaa.
Oh, bwana Riaga wewe pia unani
Acha nikwambie watu wataleta, mtu ataleta wakora kwako ni huyu.
Si mimi.
Umejua watu wenye wanaingia kwa nyumba yake? Mimi ndo nimewaona. Huyu.
Hao tunafanya kazi na wao.
So uliwekwa kwa nyumba ya huyu?
Kwani umemwajiri mwizi?
Si awali ni
Hakuna, tumefanya kazi na wao.
Ndio nakuuliza, uliwekwa kwa nyumba ya huyu jamaa?
eh.
Kwani hana bibi?
Anakaa mtu anaweza eka bibi huyu.
So ako kwa one bedroom ama ako kwa bed sit ama kwa single room?
Ni single room na vijana wengine hapo watatu wenye wanavutanga bangi mara sijui ngapi.
Na ulikuwa unaulala wapi?
Si hapo hivyo chini wamenifunga kama kuku kwa mguu ya kitanda, wamenifunga kwa mguu ya kitanda na dirisha kama kuku.
Fei, ongea vizuri. Ongea vizuri.
Unaona venye kuku za ushago nyamaza.
Wacha kuongeza maneno juu uko na Riaga hapa.
Mimi nasema ukweli.
Ongea tu vizuri.
Kwa single room ulikuwa unifunga wapi kwa closet?
Sawa.
Uko na closet? Hata unaweza afford closet ama wardrobe.
Ongea tu. Ongea tu.
Sasa mimi Riaga tunafanyaje? Mimi si umesikia vile Fei ameongea. Ameongea hizo mambo zake, acha mimi nizinyamazie. Mimi kenye nataka ni mtoto wangu. Sara peke yake ndo nataka. Ndio mama Sara leo nikienda kwa mama Sara atanikaribisha. Sioni kama leo nitakuwa na amani kwa hiyo nyumba. Juu kenye umenitendea na wewe ndio nilikuwa nimesema wewe ndio rafiki yangu.
Na wewe ndio umetena umenitendea unyama sasa. Sasa Riaga, sasa wewe ni rafiki aina gani?
Sasa mbona mmemrudisha kwa nyumba yangu in the first place?
Mimi nimekuja, si ulituambia ati mnataka Fei. Mnataka Fei ndio mnipe Sara. Nimekuja na Fei ndio huyu, si ndio huyu Fei.
Aunge nicall uniambie Fei yako hapa hivi ni come na Bosco.
Ah ah.
Tulimtoa hapa.
Tulimtoa hapa, nimemrudisha penye nilimtoa. Ama ni aje?
Okay, nani aliwapatia authority ya kumchukua?
Eh.
Nilijipea mimi mwenyewe. Juu nilikuwa nataka pesa zangu na hamjanipea pesa zangu. Kwanza sijaona pesa zangu ndio hiyo imenieka bado ni kasirika. Utanieka ni hasira zangu zipande.
Saa hii
Na zikipanda utaona maajabu, sikuogopi. Walai sikuogopi ngo.
sikiza. Boss, sikiza kwanza. Wacha kwanza tuone msichana wako.
Oh.
Eh. Akikuja ndio mambo ya pesa tutafanya nini? Tutazungumza.
Basi.
Babe, ndio sister yako.
Unaniambia nifanye? Si umchukue umpeleke nyumbani. Kwani alikuwa akae hapa kwangu?
Kwani mimi ni sister yangu? Mimi ni sister yangu. Si jana ndio mama yako sijui auntie yako alikuja hapa kutugombanisha.
Anti yangu mgani?
Wewe acha kurusha mdomo, kaa hapo mpole.
Wewe, tulia.
Anti yangu mgani?
Huyu mwenye unajua.
Hata huku ni miss. Eh, kweli.
Hii nyumba ni.
I think water is thicker than blood.
Hii nyumba watu wanaishi aje?
Wewe siku hizi ukiangalia vitu unaona blood imekuwa thika, sijui nini. Oh, mimi na wewe ni damu moja.
Eh, kwa mama eh. Lakini bado siwe ni sister yangu surely Doreen. Hadi wezi ni in fact nilikuwa nimejua ukiniona utanikimbilia.
Nikukumbilie nikupeleke.
Si I'm sorry. Nilikuwa nafanya hizo vitu juu nilikuwa tu nataka pesa. Now you know the reason. I'm sorry.
Wewe hapa hatuongelee kitu, wewe fanya hivi.
Sasa tu
Tukipigia Bosco akuje, huyu msichana akuwe ashapandishwa kwa gari.
hapana.
Sasa umejua you are the one to make decision na mimi nitakupatia pesa.
Sina kwambia huyu apandishwe kwa gari aende.
Mimi nitakupatia pesa, umpandishe kwa gari.
Hapana Riaga. Si
Na utatoka tu akisha nipe, acha ninyamaze mpaka sitaki nitoe siri zangu za fikiri zangu.
Mm. Mm.
Hizo zitakuwa zangu. Kenye nataka mimi nataka tu kwanza mnisaidie na msichana wangu nimuone. Hata nimpigie, hata nimuulize ameshindaje peke yake. Hiyo ikishatendeka sasa nitakuwa fresh. Alafu ndio sasa baadaye tuongee mambo ya huyu mrembo, huyu mrembo.
bado mi ni mrembo na mlikuwa mnanigonga na kunieka na wale.
Na wewe pia si umekula pesa.
Wewe tulia.
Wewe
We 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 we.
Eh.
Ngoja.
Nini?
We, unajua watu wa plot
We.
Wewe tulia.
wamechoka na hizi drama zenyu. Hamtaleta, walikuwa wamesahau na drama.
Ngoja.
Hii nyumba ilikuwa imesha kelele.
Unaenda wapi?
Hamtaleta kelele hapa tena.
Unaenda wapi?
usinilete nianze mambo za pesa zangu vile umekula pesa zangu na ile umbwa Bosco.
Unaenda wapi? Ah.
Wewe. Wewe.
Drama hamtaleta kwangu tena. Nyumba yangu ilikuwa imesha drama.
Wewe kuwa mpole.
Doreen akini samehe kichwani.
Usiniite Doreen. Unajua ni ulileta drama kwa hii nyumba na the time ulienda hivyo nyumba yangu ilisha drama. So mimi sitaki drama. Wamalizane na wewe, wapewe mtoto wao, upandishwe gari urudi nyumbani ama urudi shule place utataka kurudi. Mimi hainihusu.
Lakini mi this round sitakusupport.
Mi sijai kuenda.
Tafuta sponsor mwingine, nimekusaidia kutosha. Hata nimekuinua hadi naona umemea pembe.
Mm.
Unaweza tuambia, unatuongelesha tu vile tu unapenda. Juu unafikiri na pesa zangu ndio unaziongelesha. Utaona hey, wacha tu. Mimi kenye nataka lakini Riaga, lakini wenyewe ni best yangu, situfanyaje? Si nitafutie mtoto wangu.
Sasa mimi nitakusaidia zima.
Unataka nikubembeleze? Umejua nimeanza kupanda, hasira zangu zimeanza kupanda.
Hapana, umejua.
Sitakubembeleza.
Huko kwa nyumba wenyewe si
Okay, umejua uko kwa nyumba yangu bro.
Uko kwa nyumba yako?
Aza.
Hii ni kwako. Takupea kofi mbuzi.
Bro, hapa ni nyumba yangu.
Sisi wote tuko kwa wenyewe.
Angalia kichwa yake.
Bro, hapa ni kwangu and I'm the one who is making decision in my own.
Na nitaamka, nikiamka utawe pia sitaku Riaga. Unataka ubeshte tu ishe, si ndio?
Iliisha kitambo, time ulichukua Fei ndio iliisha.
Huyu nani ananiongelesha hizi mavi?
Ndio nakwambia time ulichukua Fei ndio iliisha bro.
Riaga unaniambia nini? Oh, nafikiri mimi nakuogopa.
Na huyu dem, okay, mi ukitaka mtoto wako Sara pigia boss kama uweke huyu dem kwa gari aende nyumbani. Cause mi hata simtaki hapa kwangu.
Wewe ndio kwanza wa kwanza ulikuwa umefanya nini, ulimpigia Bosco, sijui vile ilifikaje. Wewe ndio nataka umpigie na simu yako.
Ulikuwa unataka aje bro?
Kenya nilikuwa nataka, acha sasa nikwambie juu sikuogopi. Kwani wewe nani nikuogope? Nataka nikwambie nataka mtoto wangu. Ulikuja kwangu penye nimerendisha mtoto wangu, ukamchukua ukaenda naye. Nikakuja hapo baadaye after 20 minutes kufika nimepata kama mshaelekea. Sasa kenye mimi utaka pigia Bosco mnieleze penye mtoto kama tutataka tutatoka naye. Ikikuwa ngumu kama huwezi letwa tukwende na wewe. Ama unaonaje wewe
Mm. Mm.
Ati muende na nani?
Na wewe?
tutaelekea na wewe? Kwani wewe nani?
Nani mimi?
Wewe.
Eh, ndio upigie Bosco akuja akusaidie.
Mko na mchezo bana.
Huyu mwenye mmekuja na yeye ndo mnaenda na yeye.
Doreen, Doreen. Hapana.
Huyo ndio mnarudi na yeye cause mimi simjui.
Mimi si eti mrudi na yeye mkae na yeye. Muende make sure mmempandisha gari za kwenda Machakos ama place atawaambia anataka kwenda.
Unaona bado ananipenda, hataki vitu mbaya zinifanyikie.
Then nonsense.
Nani?
Then mkishampandisha kwa gari za place anataka kwenda, mkuje mkujie mtoto wenu.
Aki Doreen, aki please. Nisamehe tu aki.
Si ni deal?
Tufanye hivi.
Ah, mi nataka deal.
Mpeleke huyu msichana place anataka kuambia.
Mi nataka deal.
Turudi na yeye kwa nyumba.
Tunarudi na yeye.
Hakuna place mnaenda na
Uende
Tunarudi na yeye.
nini.
Juu sasa.
Doreen, Doreen, ah.
ufanye vile, si ndio? Eh. Naona tunarudi naye.
Doreen aki woi aki. Aki
Mnarudi na yeye na mnataka mtoto wenu, si ndio?
Sasa ako wapi?
Siko wapi?
Sisi tumeleta mtoto.
Wewe pia unaleta jambo. Hebu nyamaza nyamaza. Wewe mimi ndio nakulipa.
Doreen, Doreen,
Wewe
Weka
aki woi
Achana tu na yeye, achana tu na yeye, anataka kuongea na sister yake.
songa huku.
Aki Doreen, please, for the love of God, aki please. Basi nisamehe aki.
Ni Mungu unajua. Yeah. Ni Mungu unajua.
Unaona hizo siku 3 nimekuwa huko, nimejua Mungu. Aki, wallahi, wallahi sitawahi kukosea, wallahi.
Hautawahi kula pesa.
Nisamehe, sitawahi, sitawahi. Aki,
So nadhani uto tu maneno unaongea hapa tutanifanya ni feel kitu, si ndio? After all the drama mmeniletea kwa nyumba yangu, kuharibu ndoa yangu, saa Doreen, I'm sorry. Doreen, zita change vitu, si ndio?
hakuna kitu itachange basi nipeleke mtoto.
Mimi sina beef na wewe, pelekwa nyumbani uende ushago.
Eh, mi sitaki kuenda basi niko na idea.
Kwangu is a no go zone.
Basi nibaki huku, nitakuwa nafanya kazi, nitakuwa nakufanyia anything unataka, anything. Hata
Ubaki wapi? Ubaki wapi?
Umesikia nataka mfanyikazi? Umesikia nataka mfanyikazi?
Ubaki wapi?
na hiyo nakuuliza uko usharudisha ile pesa yangu ama ni aje?
Ubaki wapi? Ubaki kwangu.
Tunaulizwa.
Si ungepigia yule sijui mwenye anti wako angemkujia.
Sisi tunarudi na yeye.
anti yangu mgani kwanza, anti yetu mgani alikuja?
Sijui.
Sister wa mamako.
Alileta hiyo kelele yake hapa vile mnakuanga nayo huko nyumbani. Oh, Feini mtoto, Feini. But hatuko hapa kwa hizo vitu. Wewe fanya hivi, nyinyi mtapewa mtoto wenyu. Mkipewa mtoto wenyu, mtaandamana na huyu hapa. Muende muweke Fei kwa gari. Ama mimi sikatai, nitaandamana na nyinyi, hakuna shida. Mimi hapo sikatai.
Wewe ndio uende nao. Mimi by the way, mimi mambo yenyu imenichosha.
Nitaenda na nyinyi munisaidie kubeba huyu msichana vile tu mlibeba. Mimi nilifurahia mlimbeba vizuri mkamtoa kwangu. So mtanisaidia hivyo kumbeba tukamweke kwa gari.
Doreen pole, aki please.
Mtoto wenyu ninyi mtapata. Usiniite Doreen wewe.
Mimi mambo na hii familia imenichosha by the way. Mara si mama, mara si baba, mara si mtoto wao mdogo, mara si nini.
Changamka mtoto yako.
Lakini kenye nasema Riaga, wewe pia familia imekushinda kutunza.
We ndio familia imekukataza kutunza bro.
Tafikaje pia unaweka mama watoto anapiga kelele ati sijui oh, Riaga unakuanga na mambo zingine. Pia unaingilia ndoa zangu, unataka ujue mama Sara, unachukua Sara.
Hapana, hapana, nakuuliza. Si we pia we.
Riaga, lakini kuanga wewe sijui wewe ni mnyama aina gani wewe?
Mimi sijachukua Sara bro. Mimi sijachukua Sara. Mimi sijachukua Sara bro.
Wewe ulizaliwa ngapi?
Mimi sijachukua Sara, kumbuka.
Nani alimchukua? Juu wewe ndio ulikuja kwangu, si wewe ndio ulinipigia simu?
Alimchukua akapeana.
Akapeana. Sasa wewe ni mtu wa kupeana, si ndio?
Mi hata ikuwe ya kupeana, unasema ndoa imenishinda. Si we yako pia ilikushinda ukatafuta demu mdogo?
Wewe usilete hizo mambo zako. We, Fei, hata vile umeishi na mimi unaona kama maisha imenishinda.
Imekushinda.
Tumini mlikuwa mnaishi pamoja.
Mimi nilikuwa naishi na yeye wapi? Nilikuwa na huyu.
No, we.
Heshimu watu wakubwa.
Unajua umekaa na mimi. Na naweza kufanyia chochote.
Na bado yeye ndio utaenda si unaona pia sister yako amekuruka.
Unasikia? Anakuruka.
Huyu bado
Sasa
Hajaniruka.
amekuruka.
hujui kama tutarudi ama tutakuacha hapa.
Kumruka imaanishi mnaenda na yeye, anarudi nyumbani kwao.
Unaona hajaniruka.
Dada divert.
Oh.
Ai. Sisi ndio tunakuleta kwa stage.
Na unafikiri utaenda nyumbani? Unafikiri utaenda? Ng'o, utaenda.
Eh?
Riaga, unaonaje? Hii mambo tumalize juu naona pia nataka niende kazi zangu. Niko kazi saa hizi unanichelewesha. Juu naona huu guard wangu pia tunataka tuende, nataka nipeleke mahali. Na niko na wakati kidogo, umeamuaje?
Mi acha tupigie Bosco akuje kama anaweza kuja na huyo Sara.
But akikuja huyo kijana atajua jui. Atachukuaje mtoto wangu huyo Bosco?
Acha tupigie huo Bosco tuone kama anaweza kuja na huyo Sara.
Na Riaga wewe pia ni rafiki mbaya. Unaweza chukua mtoto wangu aje unampelekea boss.
Kucall Bosco, hizi stories ziishe manze.
Aki unaweza nisaidia.
Hii nyumba yangu imechoka na drama.
Aki unaweza nisaidia.
Imechoka na drama ya kila siku.
Unaweza nisaidia nione hata mtoto wangu leo. Nimemiss kumuona.
Na vile pia nitakuwa na amani kwa nyumba leo.
Si umcall babe.
Mi nasikia njaa.
Sasa wewe unasikia njaa?
Utaenda kukulia kwenyu nyumbani. Ngoja unapandishwa gari saa hii. Sidhani ni mbali. Ngoja tu wapewe mtoto wao. Tunaandamana na wao, watanisaidia kukubeba vile walikuleta.
Yes, ni aje?
Hello.
Mambo Doreen.
Poa sana, ukoaje?
Mi niko poa sana, niko tu around na kula kula kidogo.
Unaweza come kwa nyumba na Sara?
Sara, kwa nini unataka nikuje na Sara?
Bro, uko aje?
Eh, mi niko poa na kula, hata ilikuwa nikupitia hapo tuende tukatafute Fei.
Ulifaa na mbona hujakam bana?
Si bado nakula lunch bana, nipate nguvu. Wewe si unajua Katumbo sijui ameficha wapi Fei bana. Sasa lazima tukuwe na nguvu.
Lakini huyo jamaa ananiongeleshanga shit huyo
Na Sara ako wapi?
Eh, uone Katumbo ako hapo ndani?
Anakuuliza swali, Sara ako wapi bro?
Sara mahali yako ako safe na hayuko mbali na mahali niko. So nampelekea food alafu tunaweza pitia hapo. Unataka tukuje naye?
Eh,
Haitaleta shida na Doreen.
Hadi wa.
azi, kuja tu. Kwani msha fall?
Ah, tuja fall fall, kwani sisi ni walevi?
Eh,
Hatuwezi fall Riaga bana.
oh.
Sawa sawa, nakam.
Mtoto wangu ndio unasema kitu kama hiyo.
Weka tumbo na kugonga.
Wewe kuja saa hii, harakisha masaa inaenda na kuna watu wanapaswa kupanda gari.
Sawa, dakika 5, dakika 5 tu.
Haya.
Uko serious unataka niende?
Kwani unaona mtu anajoka hapo, ukiniangalia unaona nikikaa kujoka.
Acha tuongoje Bosco.
Wakati tunangoja Bosco sasa Riaga, tuangrudi kidogo tukiongoja Bosco anakuja, si ndio? Unaniletea mtoto wangu nione leo mtoto wangu peke yake. Na ile pesa yako mtanilipa.
Pesa gani bro? Pesa gani?
Ama niuliza nani? Si uliniambia tu
Si mlishamchukua?
bado tutarudi na yeye basi kama mmekataa kumlipa.
Ah, mi sina.
Mnarudi na yeye mnaenda wapi? Si mmechukua hizo siku zote? Si hizo siku mmekaa na yeye mconvert zikuwe money.
Eh?
Lakini si wewe ndio ulikuwa na Ufei.
Already mshaenda na yeye.
Nilikuwa ni mimi nilikuwa naye.
Si mimi ndo nilikuwa nimemweka.
Saa hivyo vile mliekana basi mngekuwa mshalipana pesa yenu.
Mimi ndo nilimweka.
Sasa inakaa wewe ndio unakaa, naona tu kama wewe tutalipa hii pesa. Juu naona umeanzia hii deal unaingililia, si ndio?
Deal gani?
Acheni huyo Bosco waletee mtoto wenyu mnisaidie kubeba.